CEO wa record label ya Next Level Music, namzungumzia Vanny Boy Rayvanny, ametambulisha msanii mpya chini ya record label hiyo anayefahamika kwa jina la KUSSLOVE.
Ni Mungu amebless kila kinacho happen now.
Nyota huyo ametambulishwa ikiwa ni siku moja tu baada ya msanii wa kwanza aliyemsaini Rayvanny, namzungumzia Macvoice, kufanya interview pale Mjini FM na kumkanyagia kwelikweli bosi wake huyo, namzungumzia Rayvanny. Macvoice alifanya interview na kudai kwamba tangu aanze kufanya kazi pale Next Level Music, licha ya kuachia kazi kadha wa kadha EP, lakini hajawahi kupokea malipo ya kiasi chochote kile chini ya record label hiyo. Ni madai ambayo Macvoice aliyatoa wakati akifanya interview pale Mjini FM, japo upande wa Rayvanny hawajathibitisha madai hayo. So Rayvanny ametambulisha chuma kingine hiki hapa, KUSSLOVE. Nimejaribu kupitia kazi zake za nyuma kadha wa kadha, nikaona kijana ana kipaji kweli kweli. Zamani naona alikuwa anajiita Kile Kusini, Kile Kusini. Na ukijaribu kumsikiliza akiwa anaimba, unaona kabisa hapa kuna msanii, hapa hajapigwa mtu. Kwa hiyo kipaji kipo. Tusubiri tuone namna gani Rayvanny atatumia strategies za kumfanya msanii huyu awe mkubwa na mapokezi yake yawe kwa kishindo. Sasa hapa wataalamu wa kubeti wanaweza wakaita hii GG. Unajua huenda Macvoice alikuwa anahitaji kuachia ngoma mpya, ndio maana akafanya ile interview, na sasa hivi habari ya mjini imekuwa yeye, ukipita huku anazungumzwa yeye, ukipita kule anazungumzwa yeye. Kwa hiyo huenda alikuwa anahitaji kuachia ngoma mpya, ila Next Level Music wameona hii ni kama fursa ya kumtambulisha msanii mwingine mpya. So wamemtambulisha huyu jamaa ambaye anaitwa KUSSLOVE, na huenda as soon as possible ataachia ngoma mpya au mkwaju mpya. Ndio maana ikakwambia hii wataalamu wa kubeti wanaita GG. Kwa hiyo Macvoice akitoa ngoma atakuwa amewin, KUSSLOVE pia akitoa ngoma au akiachia ngoma atakuwa amewin. Wataalamu wa kubeti mnaita GG. Sasa nataka nikuache hapa usikilize kipaji cha KUSSLOVE kupitia ngoma zake kadha wa kadha ambazo alishawahi kuzitoa huko nyuma na kuonjesha hii hapa.
Ni Mungu amebless kila kinacho happen now.